Isaiah 43:19.
Isaiah 43:19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen. Fikia tu pale. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tazama mfalme wa ajabu, umenipa kibali kusimama mbele ya kanisa lako mfalme Bwana. Naomba ukanitumie tu kama chombo, e mfalme wa ajabu, bali neno lako likatukuke ndani mwangu, e Jehova Mungu wetu. Naomba ukawafungue masikio yao mfalme Bwana, wakaweze kuelewa na kujua mfalme Bwana mambo ambayo unayatenda makuu katika maisha ya wanadamu. Asante maana mfalme wa ajabu utajidhihirisha, utaonekana, utatufunza na hata pia utatuinua. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Biblia inasema kwamba hiyo kitabu ya Isaiah 43:19. Isaiah 43:19 inasema kwamba tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huyu ni Mungu anazungumza akisema kwamba ninatenda jambo jipya. Hili jambo jipya ni gani? Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako na hauwezi jua, hauwezi elewa. Huenda labda unang'ang'ana katika mapito ambayo imekusonga, imekufunga kiasi cha kwamba unashindwa kuelewa itakuwa aje. Lakini Mungu anakupa neno la kukutia moyo, kukuambia kwamba natazama, ninafanya jambo jipya. Anafanya jambo jipya katika maisha yako. Anafanya mambo makuu katika maisha yako. Anabadilisha hali yako, anabadilisha historia yako, anabadilisha mwelekeo na hata pia mtazamo wako. Mungu wetu atusaidie katika kila hali, tumtegemee na tumtumainie kwa kila jambo, tukiwa na imani kwamba yeye anatenda na anafanya. Na ndio anasema kwamba anafanya jambo jipya likaweze kuchipuka katika maisha yetu. Na ndio maana anasema kwamba yeye hufanya njia pasipo na njia. Na ni kweli chumba kinaweza kuwa kimetengenezwa aina hii na kukawa na mlango tu mmoja wa kupitia. Yeye anasema kwamba atafanya njia hata kwenye ukuta. Mlango ukifungwa, sababu wanadamu watakubebea kifunguu, mwanadamu ataficha kifunguu, mwanadamu ataamua akufungie huo mlango usipite. Lakini Mungu ni wa ajabu. Na ndio maana anasema kwamba tazama, nafanya jambo jipya. Hilo jambo jipya ni lipi? La kufanya njia kwenye ukuta, la kufanya njia pasipo na njia. Unajua kwa mlango, mlango ni mdogo, na mlango itabidi tupite na utaratibu kwenye mlango ili tukaweze kutoka nje. Lakini Mungu atakapotengeneza njia kwenye ukuta, watu watapita kwa wote. Tutapita wote kwa umati, hatutapita mmoja mmoja, sababu ni ukuta umeangushwa na njia imepatikana. So katika maisha, iwe aje mwanadamu amechukua kifunguu amefunga mlango, ama iwe aje mwanadamu amechukua kifunguu ameficha ili ukapige magoti umuombe ili akupatie ufungue. Mungu mwenyewe anasema kwamba anafanya jambo jipya kwa kutengeneza njia pasipo na njia, kwa kufanya njia kwenye ukuta ili ukaweze kupenya. Katika maisha tusiwe na shaka. Ukiwa we ni mtu mtumainie Mungu kwa roho na kweli, hawezi kukuacha. Atafanya njia pasipo na njia. Atatengeneza upito mahali ambapo hakupitiki, mahali ambapo watu wengine hawajawahi jua kwamba njia ingepatikana mahali kama hapa. Mungu wetu ni mwaminifu, yeye akisema amesema, harudi nyuma. Yeye jambo lake linakuwa ni haki na kweli. Na ndio maana anasema kwamba neno lake linapopita, hakika linapita likikuwa kwamba limeshatengenezwa, yani limerefainiwa kiasi cha kwamba hauwezi rudi reverse ukasema kwamba hilo neno lilikuwa namna gani. La, ni la kweli na ni kamili, haliwezi badilika. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mkuu. Tumtegemee, tumtumainie, tumuishie kwa kila jambo. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye njia yetu, yeye ndiye uzima katika maisha yetu. Haleluya. Na ndio tunaambiwa kwamba mtu anaweza kufunga mlango akaficha kifunguu, akitaka unyenyekee mbele zake, umuombe ili afungue mlango. Lakini Mungu ni nani? Ukimtumainia Mungu, uombe Mungu, pige magoti na useme Mungu, hakika Kilio changu umekisikia. Mambo ambayo nayapitia Mungu unayajua. Huyu Mungu hatakuacha. Mungu huyu atatengeneza njia kwenye ukuta. Hata kama ni ukuta kubomoka, upite, utapita. Mungu atafanya, ni mwaminifu. Wale ambao walikuwa wamefunga kifunguu, wameficha, wameenda kule wanachekelea, wanasema tuone atapita namna gani. Mungu ni mwaminifu, atatengeneza njia, atafanya upite. Watakuona ushatoka kule nje, waanze kuulizana kuliendaje, kulikuwa aje, alitoka namna gani. Wewe ni Mungu amekupigania. Vita vyetu tutapigana na Mungu peke yake. Yeye ndiye anayejua jinsi maisha yetu yalivyo. Tunaambiwa kwamba katika maisha, acha kulia, mlango utafunguliwa. Na Mungu wetu jinsi alivyo mwaminifu, atatengeneza njia mpya. Yeye ni mwema katika kila kitu. Hata tuacha tuweze kuangamia, hata tuacha tuweze kulia machozi kila wakati. Hata kama unalia leo machozi, unalia kesho machozi, kesho kutwa machozi, kila wakati machozi, kuna wakati yataisha. Kumbuka mvua ya Noa ilinyesha. Ilinyesha mvua kubwa sana. Watu wakasema kwamba itaisha kweli, lakini wakati wake ulifika, iliisha. So mtumainie Mungu, mtegemee Mungu kwa kila jambo, kwa kila wakati. Sali na Mungu atakusikia. Na ndio tunaambiwa kwamba mwezi huu ambao tuko saizi ni mwezi wa toba. Ni vyema kutubu dhambi zetu. Unapokosa, omba msamaha. Unapomkosea mtu, msamehe, na Mungu atakusikia, haezi kukuacha. Kanisa, simbarikiwe.
Wonderful.
Amen.
Asante sana. Amen. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Ongeza hiyo makofi jameni. Mungu wetu anatengeneza njia mahali hakuna njia. Hebu soma tena hiyo kifungu. Ehe. This is so so powerful. I like that. Na si Mungu atengeneze njia maishani mwako jameni. Kwa sababu unajua kila neno ambalo Mungu anasema ni lako. Na ana sababu na maisha yako. Si afungue hiyo njia. Amen. Afungue hiyo njia. Afungue. Bwana asifiwe sana. Anasema nini? Soma.
Isaya 43.
Isaya 43:19. Ehe.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, mimi Mungu ninaenda kutenda neno jipya. Hey.
litachipuka.
Na hiyo neno jipya litachipuka. In other words, litaonekana. Mimi Mungu ninaenda kutenda jambo jipya. Na hiyo jambo jipya itachipuka, itaonekana.
Je, hamtalijua sasa?
Sasa nauliza swali, kwani mtakuwa vipofu, hamtaona mpaka ile ninafanya? Bwana asifiwe sana. Now, katika nafasi hii, I want your eyes to be open. And I want your ears to be attentive. And I want you to be active in the spirit. Kuelewa na kujua yale ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Because some of us atafungua njia na uenda usiione. Mnanisikia vizuri? Anaweza fungua ile mlango ambayo ulikuwa unataka na usiuone. Kwa hivyo this time ni wakati wa kuwa active in the spirit na kutembea kwa makini kuangalia ile mlango anaosema ni ipi, ni njia ipi ambayo anaifanya. Bwana asifiwe sana. Nitaenda kutenda jambo jipya. Sasa litachipuka. Je, hamutaliona? Soma mstari wa 20. Ehe.
Wanyama wa kondeni wataniheshimu.
Sasa kama nyinyi hamutaona na hamutaelewa kile natenda, wanyama wa kondeni wataniheshimu kwa sababu ya ile miujiza nimefanya. Hey! Yaani Mungu anaenda kufanya muujiza kwako mpaka wanyama wanaenda kumsifu Mungu. Eti wanyama watafanya nini? Soma tena.
Wanyama wa kondeni
Wanyama wa kondeni wataniheshimu. Alafu
mbweha pia na mbuni.
mbweha na mbuni. Mbweha ni kitu gani? Mbweha ni umbwa. Umbwa mwitu na mbuni. Mbuni nayo ni nini? Owl. Kusiriki. Kusiriki ndio owl. Ile inalianga watu wanakimbia, mtu anaenda kufa. Inatembea na pepo, watu wanaamini hivyo, si kweli? Sasa anasema hiyo kusiriki, hiyo mbweha Watamsifu Mungu kwa yale ambao anatenda. Bwana asifiwe sana. Are we together? Are we together? Those are the plans of God. By the way, brothers and sisters, there is nothing ambayo Mungu hawezi fanya. Hakuna. And God will use all means to make sure things are working. God will even use your enemies to open up your ways so that you can succeed. That is how he works. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, it does not matter what you are passing through. It does not matter what is not going right. Just believe God and wait upon him. Kuna wakati wana wa Mungu wamenyanyaswa sana katika nchi ya Misri. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo? Wameteseka, wamelia, wameomboleza, na Mungu anamtuma mtumishi wake aenda waondoe. Mungu anamtuma mtumishi wake, enda ondoa hii watu waende waniabudu. Na Mungu anaenda anafanya tena roho ya Farao inakuwa ngumu. Hii maneno sometimes ukiangalia unaona hii vitu, does God complicate himself? Because he is sending you to go and tell the Pharaoh to let the people of God to go and worship God. And again the same God is hardening the heart of the Pharaoh to release these people to go. Hey! Is God confused? No. He will never be confused. God was looking for a way of destroying all these people, the enemies of the children of God. So that is why he was making the heart of this Pharaoh to be very hard. Ngumu sana, because he knew what he was going to do in the near future. Sasa nataka nikwambie hivi. When you see your enemies wako wazito sana, just thank God because that God is working. Bwana asifiwe sana. Just thank God because God is doing what? He's working. And he's creating a deliverance. He's creating a way for your life. You will never be ashamed. Just thank him. Bwana asifiwe sana. Wacha hiyo milango yote ifungwe, lakini mpe nafasi. Now God exercised his powers in the presence of the enemies of God, the Egyptians, kwa kuleta yale mapigo yote 10. By the way, mnajua hizo mapigo zote? Mnajua? Mnajua ile mapigo aliyowaleta katika nchi ya Misri yalikuwa ngapi? 10. Moja, taja tu moja. Uongo, mtasema tu. Bwana asifiwe sana. Mtasema moja. Hii ni kanisa ambayo inasoma Biblia. Pigo moja.
Alisababisha vyura kurukaruka.
Vyura. Hata. Na hiyo tu peke yake ndio nilikuwa nataka kutaja. Kwa hizo zote, unajua hiyo ya vyura ilikuwa kali kabisa. Mfalme sasa ameketi, wameleta chai na mandazi. Kachura kanaingia kwa kikombe ya chai. Unaenda kwa blanketi kulala, kachura kameingia kako kwa mgongo kanatembea kwa blanketi. Bwana asifiwe sana. It was terrible. Chakula inapikwa, imekuja nyama iko hapo, sukuma wiki, kachura chukulio kameingia kwa sahani. How will you eat? Na mfalme hakuona hiyo. Hata hiyo vyura hiyo, yani hiyo vyura haikuwa kitu kwake. Yeye alikuwa anawacha chakula vitaisha tu, sisi maisha itaendelea. Hawa watu hawezi enda. Bwana asifiwe sana. Na vile chura ni chafu. Chafu kabisa. Chafu. Ameingia kwa sahani, kwe kwe kwe, anakuangalia kwa macho, kula nione. Kula nione. Bwana asifiwe sana. Mapigo yalitanda. But this man could not release these people go. Until the last one that was very terrible. Mzaliwa wa kwanza kutoweka. Wanyama wa kwanza kutoweka. Ai, hiyo ilikuwa kali. Akachoka akasema hapana, endeni. Mtuondokee. Sisi hatutaki hiyo shida tena. Na hatutaki hiyo maafa tena. Muondoke, muende mapema kabisa, muende. Muende. Sasa watoto wa Mungu wameondoka. Mtumishi wa Mungu ametangulia. Wamefuata. Wameondoka na kila kitu chao. Biblia inasema hawakuacha hata nini, inaitwa kiatu ama kwatu. Si hakayu.
Sikhakayu, what is sikhakayu in Kiswahili? Kwatu. Hawakuacha hata kwatu bikhakayu sebalekha ta, walibeba hizo vitu zote. Anything that belonged to them, they carried them away. Wakaondoka nazo. Bwana asifiwe sana. So wako kwa njia, wanatembea, wanaenda na kila kitu chao. Wamefurahi, the deliverance has come. Little did they know what was waiting for them. Aki Mungu ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni wa ajabu. Ungemfahamu huyu Mungu vizuri jameni, ungemfanyia kazi na bidii. Anaandaa mpaka kuangamiza maadui zako machoni pako. Bwana asifiwe sana. Wameenda mpaka wamefika kwa bahari ya Shamu. Sasa tutapitia wapi? Bahari ndio hii. How are we going to cross? Tutapita aje? Tutavuka hiyo barabara namna gani? Na mimi nikajiuliza swali kwa ujinga wangu. Na wakati walikuwa wanakuja kutoka huko, hawakujua bahari iko. Bwana asifiwe sana. Wakati walianza ile safari, ile njia walikuwa wanaenda, hiyo barabara ilikuwa mpya kwao ama walijua? Sasa wameenda, wametembea, wamesonga, ghafla wameifikia paa. Wamesimama. Bwana asifiwe sana. Na kumbe Mungu ashaanza kufanya miujiza. Ameinua maadui zao kuwaandama, kuwafuata. Let me tell you something, brothers and sisters, something that you did not know. Sometimes when you see your enemies pursuing you, not at all times it is the devil commanding them to do that. I did not hear that. Bwana asifiwe sana. Allow me to repeat this. I'm saying this, that sometimes in our lives, when we see our enemies pursuing us, are you getting my point?
Yes.
Are you getting this? Sometimes in our lives, when we see our enemies pursuing us, it is not at all times the devil who has commanded them to pursue. It is God who allowed them to follow them so that they can be destroyed completely. Ni Mungu aliwaruhusu. Fuateni niwaoneshe. Mwende muangamie huko kumpafu kabisa, nyinyi mmesumbua watu wangu miaka mingi. Kwa hivyo ukiwaona wamekuandama, furahi kabisa, wewe endelea mbele na safari. Yale yatatendeka, wewe usisumbuke na hata usikuwe na wasiwasi nayo. Leave it to God. Bwana asifiwe sana. So walipofika, walipowakaribia, wana wa Israeli wakainua macho. Wakaona farasi zinakuja. Hey, wakaona punda, wakaona ngamia, vifaru vyao vimekuja mbio. Wakajua sasa tumeisha. Tumaini lao likapotea. Wakajua hapa hatupiti, hapa tumeisha. Because hii ni bahari, we cannot cross. And these people are coming, ndio hawa wametuandama. Wataturudisha tu kule. Yaani walipokosa tumaini, walipokosa kitu ya kufanya, walipokosa njia, wakaanza kufikiria kifo. Alafu wakaenda kwa mtumishi wa Mungu. Sina syakile nokurusia kusya Misri nokurere nene. Mala ate yeye abele chingani chiliyo, abele balonga nende cement bahe rangi chindayi kabisa cha blue chiwanga chimbesemu, ata abele bakusinga mwene. Ata abele bakhabane bakutesa khulichangakho. Bwana asifiwe sana. Yaani shida inaweza ikakufanya ukafikiria vitu hakuna. Ati huko ambao tumetoka makaburi zilikuwa mzuri, wamepaka rangi, wamepaka chokaa, makaburi iko red, ingine iko white, ingine iko blue. Yaani hata mtu anaenda anasema mimi nikikufa ndazikwa kwa hii imepakwa kala nzuri sana. Unaona ile vitu watu wanafikiria. Bwana asifiwe sana. Unaona ile vitu watu wanafikiria. Sasa mimi kwa ujinga wangu nikawa najiuliza swali. Sasa kaburi ile imepakwa rangi nyekundu, ingine blue, ingine white, na ile haijapakwa rangi, gani mzuri? Gani mzuri? Hiyo imepakwa white, ukiingia unaenda mbinguni straight sababu ni white, si ni kweli? Wapi kabisa, ni upumbavu.
Wakaenda wakafungua hiyo, unaona ya white hiyo, ukaona ile mifupa iko hapo, hata utakimbia kabisa, utakaa hapo. Bwana asifiwe sana. Hakuna kifo mzuri na hakuna kaburi nzuri. So it was just a confusion ya hawa watu kutoona mipangilio ya Mungu. Sasa wakati mtumishi wa Mungu alipoona hivyo na wamemwendea wanasema, mbona umetutoa huko umetuleta hapa? Kidogo mtumishi wa Mungu pia roho ikataka kushuka. So unajua hiyo kitu inakusumbua sana because you are the leader of these people. And now they are looking unto you. They want to see the breakthrough. They want to see how to go about. Sasa wanamwangalia huyu tu. Sasa huyu amerudi kwa Mungu. Anasema, Mungu, hata wewe Mungu, wewe ni kama huoni. Si unaona hao watu, unaona vile wanateseka. And you are hearing the questions they are asking me. Can you have mercy on us? And you know the answer that God gave his servants? Alisema nini? Wewe acha zako. Go and tell the people to move forward. Hey! Now, how do we move forward? Wakati kuna barrier, a great obstacle here in front of us, how can we move forward? And yet there is this barrier. Anasema, ambia watu wangu waendelee mbele. Na mimi nimekuja nikwambie leo hii, hii mwaka, hiyo kazi yako endelea mbele, hiyo ndoa yako endelea mbele, hiyo maono yako endelea mbele. Pingamizi zozote zinapokuja, wacha zikuje. They are meant to elevate you to the next level. Hakuna chochote ambacho kitakuja kukuangusha. God will change it and God will use it for your glory na kumpatia Mungu utukufu. Amen. Nasema ambia watu wasinililie, waendelee. Wale wameokoka, hatunanga reverse gear. We don't go back. We go mbele. Bwana asifiwe sana. Hatuna reverse, we don't go behind. Forward ever and backward never. Bwana asifiwe sana. If you want to turn back, then you can remember the story ya huyo mke wa Lot. What happened? So that is the danger of turning back. And that is why we are not in the business of turning back, but we are in the business of moving forward. We are not turning back. We are not. Our business is one, that is moving forward. That is the only business we have. Bwana asifiwe sana. Ambia hawa waendelee mbele. Waambie waendelee mbele. Sasa hata kama wewe ndiye yule mtumishi ari na anasema ambia hawa watu waendelee mbele. Wewe ungeenda kusema Mungu amesema muendelee mbele. Tukienda wapi? Tukienda kuangamia kwa hii maji. Bwana asifiwe sana. Ambia watu waendelee mbele. Tukienda wapi? Mbele wapi? Tukipitia wapi? Ambia watu waendelee mbele. Bwana asifiwe sana. Let me tell you something that is very powerful. And this is what many people have not discovered in their lives, and especially in Christian matters. This is the very important part that you need to understand kwa haya mambo yote. Let me know if there are people who are Bible readers here. What did God use to separate the waters? Let me know if there are Bible readers. Just raise your hand up. I want to know the Bible readers that I have here. What did God use to separate the waters? I want to know the Bible readers here. What is this that God used to separate the waters? Hey, Cindy, nimekuja kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alimwambia Musa, ana nini mkononi?
Alimwambia Musa ako na nini mkononi mwake?
Akamwambia
Na Musa alikuwa na nini?
fimbo.
Bwana asifiwe sana. And I want to ask you a very simple question. What do you have? What do you have? Bwana asifiwe sana. This is the only problem that Christians have today. Christians tunasemanga sisi hatuna kitu. Sina kitu chochote. Mungu anauliza uko na nini so that I can do a miracle. Sina. Yaani wewe jina lako ni sina kitu.
Sina mbele wala nyuma, niko tu hivi. Vile tu mnaniona, niko tu hivyo. Sinako chochote. Yaani unaongeako Kiswahili ya Waluhya, sinako chochote. Niko huko tu hivi. Vile tu mnanionako. Bwana asifiwe sana. Niko tu namna hivi. Bwana asifiwe sana. That is dangerous. Let me tell you something. The day God saved you, this is what people don't know. The day God saved your life, that is the day that God changed your life completely. And there is something very special that He deposited into your life. And then now you need to make use of it. Umesikia hiyo kweli? There is something very special that God deposited in your life that day you got saved. Now you need to discover it and begin working on it. Because that one carries your breakthrough. That one carries your anointing. That one carries your financial. Na kila kitu iko hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So God will always use what you have to do great miracles. So he used what this man was holding in his hands. What do you have today? He used what this man was holding in the hands. If you want to prove this, still in the Old Testament, there is this woman that was about to be sold with the children. You remember the story? Because of the debt she had. So, akawa ameambiwa yeye na watoto wake wanauzwa ili hiyo deni ifanye namna gani? Ikalipwe. Ni nini ilileta deliverance kwa huyu mama? Ile ambaye alikuwa nayo, chupa kidogo ya mafuta. Hiyo si ni mafuta tu peke yake tu ambaye aliambiwa enda chukua, kusanya vibuyu kwa majirani. Na hata wewe ukaambiwa ufanye hiyo kitu, si unaona ni uendawazimu. Hapo kuna muujiza. Bifura bititi mukhachupa hata sebiola khutekha ta. Bititi kabisa mukhachupa. Sebiola hata khutekha hata sukuma eye ta. Bititi. Nano omundu alakhubolanga ali chosabe bajirani chichupa chindi ne chindoo, ochochekho kumafura ko kechule. Basi omundu nomba kumurwe kwe kumulayi kwe. Bwana asifiwe sana. Yaani hauna ile mafuta uko nayo, too small, ni kidogo sana, haitoshi. Na unajua vizuri haitoshi. God are so foolish to the people who are getting lost. That's why the Bible says so, that the things of God are so foolish to those who are getting lost. So the formula he uses does not work na mambo ya kawaida na elimu ya kawaida. It doesn't work. Bwana asifiwe sana. The formulas that God uses to bless us, it works totally different na zile formulas tunaelewa. Na ndio maana hata creation story imeshinda mpaka wasomi wote wakubwa. Ukiwaambia God created man, wanasema Homo sapiens, Homo sapiens and Homo erectus. Ati mtu alikuwa na mkia na alikuwa amepaint, ati akainuka, akainuka, akakuwa mtu. So unaona? Lakini Biblia inasema kitu kimoja, and God created man. Kufumba na kufumbua, he created man. Wapi mkia iko wapi? Iko wapi? Ile Mungu aliweka mkia iko wapi? Na ilipotelea wapi? Bwana asifiwe sana. God created man. After having created everything that we see, so he ended by creating man. So wasomi na wanasayansi wametuletea vitu vingi sana, Homo sapiens, Homo erectus, Homo habilis. Nyinyi endeleeni na hizo vitu zenu za Homo habilis, shauri yenu na Homo erectus zenu. But what I know, God created man. Bwana asifiwe sana. The formula he used ni tofauti sana na akili zetu. So the woman went and borrowed the jerrycans. He went and borrowed the tanks. Na akarudi kwa nyumba akajifungia. So he took the very little oil that she had. And what does the Bible say? Akaanza kufanya nini? Kumimina. Surprisingly, alipomimina ile ya mwisho, ile mafuta ikakatika.
Hata unajua unaweza jiuliza, kumbe ningeenda kuleta mingi zaidi. Kwa nini nilileta hii kidogo? Kumbe ningeleta mingi zaidi. Maanake hata yeye alikuwa anabeba bila kujua itatendeka aje. Lakini wakati alimimina ya mwisho, hiyo mafuta ilipojaa na hiyo mafuta ikakatika. Si hata ona shanga. Si hata ningeleta mingi zaidi jamani. Kwa nini niliomba hii kidogo? Hiyo ndio wanadamu tuko. When God is preparing you so that you can receive a miracle, unaona hii vitu haiwaka. So wakati imewaka ndio naanza kufikiria hata kumbe ningefanya hii. Shauri yako wewe ndio kufikiria vitu zako. Bwana asifiwe sana. So do your part. Perform your part. Amen. Perform your part. That one will create a great miracle in your life. What does he say? I am opening a new way. I'm doing something new in your life. So this day, I've just come to tell you that it doesn't matter what is happening in your life. Just believe God who is changing things as from this day. Believe him. He is changing things. Things are going to work. It does not matter what the devil has been doing. It does not matter the hardships that you've been passing through. It does not matter your enemies that have been surrounding you. A time has come when God is turning things around. Bwana asifiwe sana. So what you do, just believe him and leave everything to him. He will work out powerfully. I like that message. Na hiyo time ningekuwa nayo, ningeiendeleza kabisa mpaka saa 9. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni message nzuri, huwezi wacha. Unatandaza kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini time yangu ishafika. Na lazima tuwe time conscious because we have some other things to do. Amen. So usimame. Weza Bwana, unayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Bwana Yesu we, o yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Nisiyoyaweza Bwana, mipango nisiyofahamu Bwana unafahamu yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Nisiyoyaweza maono nisiyoyajua Bwana anayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Nisiyoyaweza o maono nisiyofahamu Bwana anafahamu yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Nisiyoyaweza mipango nisiyoijua Bwana anayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Nataka tu umwambie Mungu asante kwa sababu unafungua njia mpya maishani mwako. Na umwambie Bwana, kama jinsi ulivyofungua njia katika bahari ya Shamu, wana wa Mungu wakapita na maadui zao zote wakaangamia pale. Hivyo ndivyo ninaomba ukafungue njia maishani mwangu nikapate upenyo, maadui wangu wote wakaweze kuangamia kama jinsi jeshi lote la Farao lilipoangamia, watoto wa Mungu wakapata ushindi. Mwambie tu Bwana jambo, ana uwezo wa kutenda mambo yaliyo makubwa maishani mwako. Bwana Yesu, unaweza, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuinua. Yale unayoyatenda ni makuu, ni ya ajabu, ni ya kushangaza Bwana Yesu. Uaminifu wako ni wa ajabu Baba. Ndiposa tumekuja kwa kushukuru kwa sababu ya wema wako na yale yote mazuri ambao unayatenda maishani mwetu. Jina lako libarikiwe Baba, kwa Sababu ya njia mpya ambayo unafungua kwa wadada hawa, njia mpya ambayo unafungua kwa mandugu hawa, njia mpya ambayo unafungua kwa kanisa letu, njia mpya ambayo unafungua hata kwa biashara. Jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu. Matendo yako Bwana Mungu wa rehema, mipango yako Bwana Mungu wa majeshi ni mipango iliyo mikuu ya ajabu iwezayo kuleta tenda, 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 tenda Yesu, tenda, tenda, tenda mfalme wa amani, tenda, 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 tenda Jehova, tenda, tenda, tenda Simba wa kabila la Yuda, tenda, tenda mfalme, tenda, tenda Bwana. Unaweza yote mfalme, unaweza yote Bwana wa majeshi, unaweza yote mfalme wa wafalme, unaweza yote Simba wa kabila la Yuda, unaweza yote mfalme wa amani, unaweza. Aliye kama wewe Bwana Yesu, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, unayaweza mambo yote mfalme. Oh, thank you Jesus. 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 Unastahili Bwana wa majeshi, unastahili. Unaweza yote mfalme wa falme, unaweza. Unatenda mambo yaliyo makubwa mfalme. Hey. Fungua njia mpya Bwana Yesu. Where there is no way, you will make a way. Let a way be open today in our lives for our breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Let there be a new way. Let there be a new way. Let there be a new way. Let there be a new way in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let there be a new way. In the name of Jesus Christ, open up ways, my Father. Open up ways, my Father. Open up ways, King of Kings. Open up ways, new faith. Open up, open up, open up, open up, open up, open up, open up. And I stand to decree in the name of Jesus that new ways are being opened right now. New ways are being opened right now in the name of Jesus. Financial breakthrough is opening in the name of Jesus. Financial breakthrough is opening in the name of Jesus. Job opportunities is opening up in the name of Jesus. Job opportunities opening up in the name of Jesus Christ. Marriage growth is growing in the name of Jesus. New businesses and new ideas in our lives to make us prosper and move to the next level is opening up in the name of Jesus. It is opening, it is opening, it is opening. It is opening, it is opening, it is opening. It is opening, it is opening. It is opening, it is opening, it is opening. In the mighty name of Jesus, it is opening. It is working, it is working. In the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we glorify your holy name. Lord, we honor you. And Lord, we magnify your holy name. Because it is working, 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 it is working. People are receiving their breakthroughs tonight in the mighty name of Jesus. I declare a new way in their lives. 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 In the mighty name of Jesus Christ, I declare a new way in their lives. I declare breaking forth in their lives. In the mighty name of Jesus. Things are working. Things are working. God is opening up new ways in your lives. In the mighty name of Jesus.
Yesu.
I stand to decree your breakthrough in the name of Jesus. I stand to decree your breakthrough in the name of Jesus. May you break forth as from today. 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 In the mighty name of Jesus. Lord, you are able. Lord, you are gracious.
Father, we honor you.
Lord, you are mighty. Lord, you are excellent.
Father, we glorify your We glorify your holy Jesus.
There is none to be compared to you, my Father. You are worthy of all our praise.
Mungu
And what you do, no man can ever do in our lives.
Ya kwamba Mungu unatawala, heshima zote ni zako, sifa zote in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
I want to thank you, Lord. I want to glorify your holy name, dear Jesus. You are excellent, Lord, and you are worthy. What you do, no man can do.
Tunakataa kila ngome zote, tunakataa ikainuka kinyume mwetu, haziwezi kinyume roho zetu tumezitoa
I worship you, King of Kings. And I magnify your holy name. Because you are precious. Because you are mighty. Because you are able. Na hakuna mwingine tena aliye kama wewe, Bwana Yesu.
Jesus. Moto wako Mtakatifu kati yetu, moto wako Mtakatifu Baba, kila mahali kwako Moto wako
Tunakupenda na tunakutukuza. Unaweza yote Mfalme. Oh Yesu. Oh Yesu, unaweza yote Mfalme.
Jesus, in the name of Jesus.
Nakupa sifa na utukufu wote Mfalme.
Father, we worship you. Father, we honor you.
Oh Yesu, asante Bwana.
Father, we glorify your holy holiness.
Asante Mfalme wa rehema, maana unatenda katika jina la Yesu Kristo.
Tunakutukuza.
Hakika unastahili Baba yangu, wewe ni Bwana.
Kwa sababu Mungu unapeana uzima na unapeana uhai.
Hakika unaweza Yesu, Ni kwa ajili ya kanisa unaweza mambo yote Baba, unaweza mambo yote Yesu.
Baba, ukatawale ukatawale, ukatende, ukawatende Yesu. In the name of Jesus Christ, Jehova, tunakuinua Mungu, tunakutukuza, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Simba wa Yuda, tunakuabudu Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tunakuabudu Mungu usiyebadilika, tunakuabudu Mungu usiyeshindwa.
Tunasema ni asante. Asante Ebeneza, wewe ni Mungu. Oh, mighty God. Bwana, wewe ni Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni Ebeneza Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza Yesu, unastahili heshima, unastahili utukufu, unastahili kusifiwa.
Unaposema ndiyo, mfalme amani, hakuna atakayepinga. Unaposema inatendeka, hakuna atakayezuia. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Yesu, wewe ni Bwana. Yesu, Baba yangu, wewe ni Bwana. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu.
Oh, ribozaya kete, ribozaya riamamaka, yekete, ribozaya, rimomozaya riamaka.
Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Asante Yesu, maana Yesu,
Yesu, wewe unaweza, hakuna mwingine wa.
anaweza.
Mipango nisiyoijua mimi Bwana unaijua wewe.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Siyoyaweza Bwana Yesu we. Maono nisiyoyajua mimi Bwana unayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Nisiyoyaweza yale nisiyofahamu Bwana Yesu unafahamu yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Maono nisiyoyajua mimi Bwana unayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana Mungu wa majeshi. Sikiza hii. Mungu anamwambia mtumishi wake, ambia watu wangu wasonge mbele. Haikuwa jambo la rahisi. God is saying, tell my people to move forward. Where do we go? And yet here there is a barrier. Here there is an obstacle. Where do we pass? God is faithful. It doesn't matter the barriers that you are seeing today. It doesn't matter the obstacles that you are seeing today. God is going to use whatever you have to make sure that those barriers are broken down and are brought down in the name of Jesus. And what is this that you have? You might be asking yourself questions. And the pastor, you are saying that this man had a rod in his hand. I don't have a rod. Should I go and get a rod in my hands? No. That little faith that you have is going to move mountains. The little faith that you have today, that one God is going to use it to move great mountains. You don't need anything in addition to that. You only need to activate your faith so that things can begin to work. You don't need to go and find roads and other things. Your faith is enough to activate these things to begin working. So God told him, now raise your rod up. Inua hiyo fimbo yako juu. So when he raised the rod up, the water separated. The waters immediately separated. Today, just raise your faith up. You don't need to go and find roads. You don't need to go and carry crosses, big boughs. You don't need those things. Your faith, only if you can raise it up to a new level and a new standard, and begin seeing things in a different way, the way God is seeing them, things will begin to work. Alipoinua tu hiyo fimbo, na vile unaenda tu kuinua imani yako today, hiyo barabara itafunguka tu, itafunguka tu. Wana wa Mungu walishangaa sana, wakaanza kutembea kwa bahari, nchi kavu kama lami, Kama hii. Wanatembea, wanatembea, wanavuka. So walipofika ile ng'ambo, maadui zao pia wamekuja, wamekuwa wajinga. Wakaona, wakasema, "Ii, ii, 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 wamepita, hata sisi tunapita, sisi pia tunapita." Wakawa wajinga. Let me tell you something. God is going to confuse your enemies. Watakuwa wajinga. Vile ambavyo watakufukuza, wakikufuata, watakufuata kwa njia ya kujiangamiza bila kujua. Bwana asifiwe sana. God is destroying them all in the name of Jesus Christ. So, maandiko inasema wakaingia na magari zao, na Mungu akangoja wakafika katikati. Bwana asifiwe sana. So walipofika katikati, Mungu akaanza kusababisha matope kama hii. Miguu ya hiyo magari yao miguu ikaanza kuzama kwa matope. Punda zao na farasi zao zinaanza kuzama kwa matope, haziwezi kutembea. Mungu amesababisha matope. Bwana asifiwe sana. Ninaomba Mungu asababishe matope, maadui zako wote wakwame. Hizo mbio wanakufukuza nayo wakwame kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anamwambia mtumishi wake, ambia hawa wana wangu, hawa maadui wote mnawaona, hamtawaona tena. Hii maadui yote mnawaona, hawa watesi wenu hamtawaona tena. Ilikuwa ni vigumu sana. Manake si ndio hawa, si unawaona, si ndio hawa? Na Mungu anasema hutawaona tena. Yaani vitu ya Mungu inakaa mystery, havieleweki, vinachanganya. Lakini anasema hawa mna maji aliinua hiyo fimbo, maji yakarudi kutoka pande zote, yalichapa wale wa jamaa na wakapotea, na wakapotea mpaka leo hawajawahi onekana. Maji ilizika hao watu. Bwana asifiwe sana. Wale wanaokuandama, maji gharika itazika. Bwana asifiwe sana. Usiandame mtu yoyote, mwachie Mungu. Usiandame anybody, sababu ukiandama mtu unajihatarisha, gharika itakupeleka. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, natangaza njia mpya katika maisha ya hawa watoto wako. Nimefungua njia zao zote, na ninatangaza leo ni mwisho wa taabu na matatizo na malina na vilio. Ninawafuta hayo machozi yote, kwa sababu Bwana umesema unafungua njia mpya. Ninaomba hiyo njia ikafunguke sasa, na kila jicho likaone hiyo njia, na kila nafsi ikafurahie hiyo njia, na kila roho iliyoko mahali hapa ikakusifu na kulibariki jina lako kwa sababu ya miujiza mikuu ambao unaitenda. Bwana Yesu, nimesema asante. Bwana Yesu, nimesema asante, maana haya yote yametendeka. Biblia inatuambia tunapoomba tuamini ya kwamba inatendeka na itakuwa yetu. Ninajua umefungua njia mpya kwa ajili ya hii kanisa, umefungua njia mpya kwa ajili ya kila mmoja wetu, na umefungua njia mpya kwa ajili ya huduma wetu kwa ujumla. Jehova, tenda, watoto wako wakusifu, watoto wako wakubariki, kwa sababu unaweza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba.
Amen.
Patia Yesu Kristo makofi mazuri.